Title yetu mchana leo, usiache kupigana vita. Usiache kupigana vita za rohoni. Usiache kupigana vita za rohoni. Ya title yetu siku ya leo, usiache kupigana vita za rohoni. Unapoona mwaka ukiisha, usiache kupigana vita za rohoni, usiache. Maana shetani haachi kukuataka. Ya shetani yeye mwenyewe kama haachi kukupiga vita, na wewe unasimama unaacha kupigana vita, sio shetani atakuangusha. Shetani siku zote huwa wakati unatuma moto anachomeka, anakaa ni kama ameenda chini, anajificha, anangojea aone kama umeacha kupigana vita za rohoni, tena anakuja tena pole pole tu, pole pole tu, anaanza kwanza kukufinyilia kwa maombi. Ukitaka ujue ya kwamba vita za rohoni upigane, jambo la kwanza maombi huenda chini, alafu unakuwa na mawazo ya kulalamika na kuwaza. Bwana Yesu asifiwe. Si eti ya kwamba hatujaribiwi sana, hata kuna vitu zingine huwa tunaziona kule mbali, tunaumia na tunajificha, tunalia, lakini tukifika mahali kuna watu tunacheka, tunapanguza machozi. Bwana Yesu asifiwe. Maana dunia iko hivyo, lazima shetani apigane na wokovu ndani yako, lakini ukijua siri ya kupigana vita, wewe siku zote unakuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mwaka ukisha, tamani kupigana vita za rohoni, usiache kupigana vita za rohoni. Hiyo ndio title yetu, usiache kupigana vita za rohoni. Scripture yetu ni second, Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili, kifungu cha 24 pale mstari wa 3. Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili, kifungu cha 24 kuanzia mstari wa 23. Mambo ya Nyakati wa Pili, kifungu ni kile cha 24 mstari wa 23. Mambo ya Nyakati wa Pili, kifungu cha 24 pale mstari wa 23, Biblia inasema hivi: ikawa mwisho wa mwaka, kama vile tuko mwisho wa mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii tuko mwisho wa mwaka, lakini utapata ndio mtu, kuna watu wana backslide mwezi huu, hata wanaacha wokovu mwezi wa 12. Kuna watu wao wananaswa na mitego ya shetani na watega inaweka chini. Kuna watu wanazoea hata Mungu. Na kitu moja nimejua, Mkristo akimzoea Mungu hawezi akamwona Mungu. Ile siku utamzoea Roho Mungu huwezi ukaona Mungu. Utaabudu kawaida, utaingia kwa hekalu kawaida, utaomba kawaida, kila kitu itakuwa ni kawaida. Lakini ukijua njia ya kupigana vita, mambo yako, hata biashara yako, hata ndoa yako, hata wokovu wako, hawezi kuwa wokovu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa 23 nasema, ikawa mwisho wa mwaka, wakakwea juu yake jeshi la Washami. Wakafika Yuda na Yerusalemu, wakawaangamiza wakuu wa watu wote miongoni mwa watu, wakamletea mfalme wa Dameski nyara zao zote. 24, acha tuongezee. Maana wakaja jeshi la Washami watu wachache, Bwana akawatia mikononi mwao jeshi kubwa mno. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza rudia tena pale mstari wa 23.
Ikawa mwisho wa mwaka wakakwea juu yake jeshi la Washami, wakafika Yuda na Yerusalemu, wakawaangamiza wakuu wa watu wote miongoni mwa watu, wakamletea mfalme wa Dameski nyara zao zote. Maana wakaja jeshi la Washami watu wachache, Bwana akawatia mikononi mwao jeshi kubwa mno, kwa sababu wamemwacha Bwana Mungu wa baba zao. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wana wa Israeli. Walifika mahali, maana mwisho wa mwaka, kama vile tuko mwisho wa mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo chini unaona kuna wakati walimwacha Bwana. Mwisho wa mwaka watu wengi wanamwacha Mungu. Unapata huyo mtu amepungukiwa, maana anasema kuna kitu nilikuwa naombea tangia Januari, Yesu hajatenda. Kuna mambo Yesu alisema atatenda na hakika Bwana hajatenda. Kwa hivyo ilifika mahali wana wa Israeli wakawa ni kama wamemwacha Bwana, na si eti ya kwamba hawakuona matendo ya Bwana. Maana kuna kitu mtu anaweza angalia aseme hakika Bwana hajatenda, lakini hakuna mtu anaweza okoka akose ushuhuda mmoja tu, ushuhuda mmoja, aseme hakika hata kama nimepita majaribu, hata kama nimepita kukataliwa, hata kama jambo hili Yesu hajatenda, lakini ipo siku nilimwona Bwana akinitendea jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunasahau, maana unapookoka lazima Mungu atende jambo la kudhihirisha kwako ya kwamba anakupenda. Na wakati Mungu anatenda kwako ni wakati unapata mtu anajitolea mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu hajajitolea mbele za Mungu, unapatanga ni ngumu kumwona Bwana. Kuna time ukiomba tu unapata uko chini. Na hiyo huwa inakuja kwa kila mtu. Lakini the moment unajitia nguvu na unajirudia. Na ndio maana Mungu anaambia wana wa Israeli, munirudie mimi na mimi nitarudi kwenu. Mkirudi kwangu na mimi nitarudi kwenu. Bwana Yesu asifiwe. So wana wa Israeli wakawa kuna time wamerudi nyuma, na jeshi la Washami wakapanda juu kwa mlima wapigane na jeshi la Washami, na ilikuwa ni mwisho wa mwaka, kama vile tuko mwisho wa mwaka. Lakini mahali pale hakika Washami waliweza kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati unapanda kwa mlima ni wakati unaomba, ni wakati unasifu, ni wakati hata kama uko kwa nyumba yako na connect na wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapanda kwa mlima ni wakati unaingia kwa ibada kama hii, na hiyo ndio njia ya kupigana vita. Na mchana wa leo Roho Mungu anasema tusiache kupigana vita hata kama mwaka unaenda kuisha, maana jeshi la Washami haijalala, shetani hajalala, wachawi hawajalala, maadui hakuna siku wamelala, wanakuchunguza usiku na mchana, ni vile ujui. Maana kama kuna mtu anachunguza mwingine ni adui na wewe ujui, lakini anakujua zaidi. Anakujua unafanya kazi gani, anajua unaenda Christmas ama uendi, anakuchunguza mpaka kwa vioo za kuzimu, anakuchunguza mpaka kwa CCTV camera za kule chini ya bahari. Lakini ukiwa mtu wa kupigana vita au Washami wote lazima uweke chini kwa jina la Yesu Kristo. Wana wa Israeli walipokalia Mungu walikuwa wanashinda, lakini wakimwacha Mungu wakienda chini walikuwa wanashindwa. Jeshi la Washami itakushinda wewe wakati utaacha kupigana vita. Hata kama ni mwisho wa mwaka usiache kupigana vita. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia ya kwamba umefinyika, uko chini, umekataliwa, by the way, wakati wa majaribu ni wakati wa Mungu kuinua wewe. Wakati unaona unakataliwa, uko chini, lakini Bwana ulisema utafanya na hujafanya, huo ndio wakati wa kukumbukwa na Bwana.
Hivyo Mungu anataka mchana wa leo tusiache kupigana vita. Nimeona watu wengi wameacha kupigana vita, na pale shetani amewafinyilia, na pale shetani amewakalia, na pale hata wengine wanaacha wokovu, maana wanasema Mungu hajatenda. Mungu hatendi vitu zote safari moja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kile atatenda mwezi huu, kuna kingine atatenda mwezi mwingine. Lakini ukitaka kumwona Bwana, fanya vile Biblia inasema. Tafuta ufalme wa mbinguni kwanza na haki ya Bwana kwanza, na mambo yale mengine Yesu atatenda. Ukishika Biblia, ukikaa kama neno la Bwana, nakwambia mambo yote itakuwa sawa. Lakini unapata tunaombea kitu moja, hiyo kitu moja tu, hiyo kitu moja. Na sijui ni kama Mungu anatazama, anaona kwanza anaiacha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na neema kupigana vita, utatafuta ufalme wa mbinguni, utafute haki ya Mungu, utafute neema ya Bwana, utafute mambo mazuri ya Mungu, na yale mengine wanataka kupita kwa njia kupigana vita, Yesu yote analeta kwako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Usiache kupigana vita. Hiyo ndio message nimepewa mchana wa leo, na ilikuwa ni yangu tena. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata usiku wa leo vita zile nimeona mwezi huu ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana akanena ya kwamba kupita kwa nguvu za Roho Mtakatifu, usiache kupigana vita. Kanisa isiache kupigana vita, maana Washami wamepanda milimani ili waweze kuwashambulia. Waganga na wachawi wamepanda kuwachunguza ili waweze kuwashambulia. Maadui wameweka vikao ili wapate kuwadiscuss, ili wapate kujua ni njia gani watapenya waweze kuwaangusha. Pokea neema ya kupigana vita. Usiache kupigana vita, usiache kupigana vita, usiache kuingia kwa ibada kama uendi nyumbani, usiache kuingia kwa hekalu kama uendi nyumbani. Hata ukifika nyumbani, tumika kama Daudi katika jina la Yesu Kristo. Hata ukifika kwenu, tumika kama Daudi katika jina la Yesu Kristo. Usiache kupigana vita, usiache ile jiwe moja. Tembea na jiwe moja, tembea na imani, tembea na maombi, tembea na kujiamini, tembea na kuamini Kristo. Usiache kupigana vita, maana shetani halali katika jina la Yesu Kristo. Shetani halali, maadui hawalali. Bwana Yesu asifiwe. Nilijua maadui hawalali, maana unapata mtu kabisa kabisa unamtambua kama Farisayo, lakini usiku na mchana stori zako anaelewa, maisha yako anaelewa, vile unaenda anaelewa. Maana ako na headquarter ya kuulizia habari za kwako, ya kwamba uko na kazi, ya kwamba umeoleka, ya kwamba uko na mtoto, ya kwamba uko na nini. Lakini hiyo isikushtue wewe, jihadi kupigana vita. Usiache kupigana vita mwaka ukiisha, maana kupita kwa kupigana vita utashinda jeshi la Washami katika jina la Yesu Kristo. Utashinda Mkanaani, utashinda Muhivi, utashinda Myebusi, utashinda Midiani katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasikia unaenda chini, ambia Bwana niinue. Wakati unasikia tumefinyika, ambia Bwana tenda. Wakati unaona mtu fulani anakupiga vita, elewa anatumika uandaliwe. Kila kitu ukisoma Bible utakuwa na answer. Wakati utaona kile ulikuwa unaombea kimechelewa, utajua ni maandalizi. Taka kujua mbingu inasema nini kuhusu jambo hili. Wakati utaona ndoa inayumba yumba, kazi inayumba yumba, jua ya kwamba Mungu anataka kukupa promotion. Usikae mahali pamoja na mawazo ya mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utaona dalili za kwenda chini, usiache kupigana vita. Wakati Daudi aliona vita mbele zake, hakuacha kupigana vita, na ndio maana alishinda. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati mama anaitwa Hana alipoona dalili za kuitwa tasa na kudhihakiwa, hakuacha kupigana vita mpaka akachukua hatua ya kuingia kwa hekalu. Vile ameingia kwa hekalu mwaka ukiisha, maana Biblia hapa inasema ilikuwa ni mwisho wa mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Washami wakipanda kwa milima wadhihaki Hana, wamwambia wewe tasa, na yeye alichukua hatua akaingia kwa nyumba ya Bwana kule Shilo, akaanza kupigana vita za imani. Pokea neema ya kupigana vita za imani katika jina la Yesu Kristo. Vita za imani kiasi ya kwamba hata kama unaona nini haikutishi. Time inafika unaona jambo inakuudhi, unaona jambo, unasikia hata mambo zingine, unaenda chini. Lakini ukisimama kwa imani uanze kupigana vita, sauti ya mbingu lazima iongee ya kwamba ipo siku Bwana atatenda ni kwa ajili ya maisha yako. Yule mtu alikuwa amekaa kusubiri kuingia kwa ile birika miaka 38. Hiyo Yesu akanipa tu nikiwa kwa ya madhabahu, akiwa mahali pale akipigana vita, akiendelea kupigana vita, maana watu walikuwa ni wengi wale wagonjwa, so walikuwa wanangojea. Kuna time ilikuwa inafika, malaika anashuka kutoka juu mbinguni, anaingia kwa ile birika, maji yanatimuliwa. Yule alikuwa anatangulia wa kwanza kuingia alikuwa anapona ukoma, lakini yeye hakuweza kuingia. Akitaka kuingia tu alikuwa anatanguliwa, akitaka kuingia tu alikuwa anatanguliwa, akitaka kuingia tu alikuwa anatanguliwa. Lakini hakuacha kupigana vita, hakuchoka arudi kwa nyumba yake, aliendelea kupigana vita. Pokea neema ya kupigana vita katika jina la Yesu Kristo. Hata kama hujafanikiwa kuingia kwa birika hiyo miaka 2, hiyo miaka 3, hiyo miaka 5, hata kama hujafanikiwa, jeshi la Washami utawashinda kupita kwa kupigana vita. Huwezi shinda shetani kama hakika upigani vita. Huyo mtu hakuchoka, anakaa pale mpaka Yesu akafika Yerusalemu mahali pale. Akaambia Yesu, hakika mimi niko hapa miaka nyingi. Yesu atafika kwako siku ya leo. Malaika wako hujui ni siku gani atashuka uingie kwa birika, hata hujui ni ibada gani, hakika itashuka na baraka zako. Hujui ni ibada gani malaika wa Bwana atakuja na faili yako, na wewe hutajua unless ukuwe katika roho. Yule mtu hakujua ile siku kama ni yake mpaka Yesu akafika mahali pale. Yesu akifika kwa maisha yako, unapokea neema ya kupigana vita. Na ukipokea neema ya kupigana vita, chochote unaona mbele zako kinashindwa katika jina la Yesu Kristo. Yesu alipofika mahali pale akamwambia, kila mara nikitaka kuingia kwa birika hii huwa natanguliwa. Na hiyo siku ndio alipona ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuacha kupigana vita. Hata akitanguliwa alikuwa anakwazika. Siku zote ukitanguliwa na mtu kwa jambo inafaa ikuwe ni yako, lazima wewe kama mwanadamu utasikia vibaya, lazima utakwazika. Wakati watu wanakudhihaki lazima utakwazika. Wakati watu wanakuwekea fitina lazima utakwazika. Lakini ukiendelea kupambana na kupigana vita, lazima utashinda jeshi la Washami. Lazima utashinda jeshi la Washami katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu mwezi wa 12, kuna mtu mwaka ukisha atashinda jeshi la Washami katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu mwaka ukisha atashinda milima fulani katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu, kuna ahadi aliahidiwa na Bwana na hajaona zikitendeka. Wewe pokea neema kupigana vita. Usiache kupigana vita, usiache kupigana vita, usiache kupigana vita, maana hujui ni siku gani malaika wa Bwana atashuka uingie kwa ile birika katika jina la Yesu Kristo. Hujui siku ya Bwana itafika lini.